Mheshimiwa David Ernest Silinde, mbunge wa Momba, sasa aombe swali lake lijibiwe.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Momba, naomba swali langu namba 103 lipatiwe majibu.
Mbunge wa Momba David Silinde anauliza, wakati wa kampeni za urais mwaka 2015 wananchi wa mkoa wa Momba walipewa ahadi
Mheshimiwa Naibu Waziri.
ya kutatuliwa kero za ushuru wa mazao na mifugo kwenye vizuizi na minada. Je, mpaka sasa serikali imefika hatua gani katika kushughulikia kero hiyo?
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Ernest David Silinde, mbunge wa Momba, lenye sehemu A na B kama ifuatavyo.
Na je, serikali inatoa kauli gani juu ya mwenendo mbovu katika ukusanyaji wa ushuru? Naibu Waziri Jafo anajibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, ushuru wa mazao hutozwa kwa mujibu wa sheria ya fedha za serikali za mitaa sura namba 290 kwenye eneo ambalo zao hilo huzalishwa na kuuzwa. Kwa mujibu wa sheria hii, ushuru unatozwa kwa mnunuzi wa mazao kutoka kwa mkulima 3% hadi 5% ya bei ya gharama, yani farm gate price. Aidha, kwa upande wa ushuru wa mifugo, ushuru huu hutozwa mnadani au sokoni baada ya mifugo kununuliwa. B. Mheshimiwa Spika, Naibu Spika, serikali inasisitiza na kuwataka wakurugenzi wote wa halmashauri kuhakikisha kuwa wanazingatia sheria, kanuni na taratibu zinazosimamia utozaji na ulipaji wa kodi katika ushuru husika.
Mheshimiwa Silinde, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Pamoja na majibu ya Mheshimiwa Waziri, ningependa kuuliza maswali madogo mawili. Moja ya kero inayowakuta wafugaji wanapokuwa minadani, inatokea mahali mtu amekwenda kuuza, bahati mbaya akiwa pale mnadani hajauza mfugo wake, na anapotoka pale anadaiwa ushuru wakati hajapata hiyo fedha. Sasa nitaka nifahamu kauli ya serikali juu ya wale wote ambao wanashindwa kuuza mazao ama mifugo yao katika maeneo hayo. Na swala la pili ni kwamba je, ni kiwango gani ambacho mtu anapaswa kulipa? Kwa sababu kuna watu wanatoka mashambani labda na mahindi wanakwenda nyumbani kwao kuyatunza. Sasa wakikutana na kizuizi, mtu ana gunia mbili, gunia tatu, anaambiwa lazima alipe ushuru hata kwenye yale mahindi ya kutumia. Je, ipi ni kauli ya serikali juu ya hili jambo? Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi TAMISEMI naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa David Silinde kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, ni kweli katika mazoea ya kawaida watu wengine wanapeleka mazao yao sokoni, lakini kwa bahati mbaya wakifika pale wanakosa kuyauza. Ina maana na concept ya product nani hii ushuru wa mazao, manake inataka mtu akishauza yule mnunuzi sasa, manake anatakiwa ile alipie ule ushuru. Lakini ina maana kama hajauza, manake ukimwambia kwamba ule mkulima sasa aweze kutoa ushuru, manake unambana mkulima. Na kauli ya Mheshimiwa Rais alipokuwa katika kampeni alizungumza wazi kwanza lengo yake ni kutoa huu usumbufu wa ushuru mdogo mdogo ambao unamkabili mwananchi wa kawaida. Kikubwa zaidi na nawahimiza watendaji wetu hasa katika halmashauri jinsi gani wabainishe kwamba katika maeneo yao kuna watu hawa ambao wa kawaida wanaenda kuuza. Kuna mfanyabiashara mkubwa ambaye anakuja kuchukua mazao pale site, akisha kuchukua lazima alipie ushuru, lakini yule mtu anafanya kazi ya kuchuuza kwa ajili ya maisha yake tu. Hili ni jambo ambalo ni swala zima kuwaelekeza watendaji wetu katika halmashauri zetu watafanya vipi, jinsi gani kuondoa kero hii kwa wananchi. Lakini ni kwa kiwango gani? Nadhani swali la pili nadhani sikulipata vizuri, lakini kikubwa zaidi ni nini? Ni kwamba mifugo yote inayopelekwa pale nani pale eneo la mnada, ndio maana sasa sijalipata vizuri sehemu ya pili. Tuangalie kwamba kwa sababu sheria ndio inaelekeza kati ya 3% mpaka 5%. Sasa mtu anapoenda kuuza, mfano ana ng'ombe wake mmoja, ng'ombe wake wawili, ndio nimesema hapa utaratibu mkubwa unaotakiwa ni katika halmashauri husika, kwa sababu tunajua halmashauri zingine zinategemea asilimia karibuni 70 ya mapato yake katika ushuru wa mazao. Lakini jinsi gani kama baraza la madiwani pamoja na watendaji wao watafanya kuangalia mazingira ya kijiografia katika eneo husika, ili mradi kuwasaidia wananchi, lakini hali kadhalika kuongeza uchumi katika halmashauri zao.
Mheshimiwa Sadiki, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru kwa kunipa nafasi. Naomba kumuuliza Mheshimiwa Waziri swali dogo la nyongeza. Kwa kuwa katika halmashauri zetu hususan halmashauri ya wilaya ya Mvomero kumekuwepo na tatizo kubwa sana la ushuru huu na unaleta matatizo makubwa, na kwa kuwa kuna ahadi ya Rais kwamba hizi ushuru ndogo ndogo zitaangaliwa upya, je, serikali sasa iko tayari kuziagiza halmashauri zote ziangalie upya maeneo ambayo kuna usumbufu mkubwa na ushuru huu ili marekebisho yafanywe haraka na wananchi wasipate bughudha ikiwemo wilaya ya Mvomero?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, Kwanza nimpongeze naibu waziri kwa majibu yake ya ufasaha na nimpongeze Mheshimiwa Muradi kwa ufuatiliaji wake wa masuala yanayohusu jimbo lake. Niseme tu kama ambavyo nilisema wakati nachangia, tunakaa na wenzetu wa TAMISEMI pamoja na wizara zingine ambazo zinahusiana na sekta ambazo zinahusu mambo ya makato makato, na tulishasema tunayafanyia kazi mambo ya makato yote ambayo yanamgusa mkulima na wafanyabiashara wadogo wadogo. Lakini kwa leo nitamke tu kwamba kwa yale makato ambayo hayako kisheria, kwa makato ambayo yanawagusa wakulima ambayo hayako kisheria, kuanzia leo hii wale wanaohusika waondoke na tamko hili kwamba wayaache. Yale ambayo yako kisheria tutaenda kufuata utaratibu na kuangalia kama yote yabaki ama yabaki kiasi, ili kuweza kuhakikisha kwamba tunawapa unafuu wakulima. Lakini yale ambayo hayako kisheria na yale ambayo hayahusiani moja kwa moja na uendelezaji wa zao husika, hayo yakome moja kwa moja kufuatana na kwamba yamekuwa yakiwapa mzigo wakulima bila kuleta tija katika kuongeza uzalishaji wa zao husika. Na tutachambua moja baada ya lingine, na yale ambayo yanafikiwa kwa kupitia makubaliano ya wadau wahusika, wasikubaliane wao na kuanza kuyatumia mpaka wapate ridhaa ya wizara kwamba kuna mambo hayo wamekubaliana, na sisi tuweze kupima umuhimu wa kuwepo makato hayo katika uendelezaji wa zao husika.